Za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Yes, kama kawaida tano za wana huwa hatuchagui ni nani wa kupiga naye story. Yoyote ambaye anafanya kitu kizuri na kinahitajika kuonekanika katika jamii kiroho safi, tunapiga naye story ili kuhakikisha anafika sehemu fulani. Siku ya leo nipo na jamaa mmoja, ni brother man sana, ila anafanya mziki ambao wanahitajika kufanya watu ambao wauni sana. Mara nyingi watu wanaamini kwamba mziki wa singeli lazima afanye muuni, sio brother man. Ila huyo jamaa ukimtazama, oya we. Oya ni aje mzee?
Kama kaa baba vipi?
Fresh upo poa?
Niko poa kabisa, mambo vipi?
Good, wanakuita Samba Boy. Hivi kwa nini Samba Boy kwanza?
Bwana, hii Samba Boy imetoka neno Samba Boy. Bwana, mimi ni Msambaa OG, yeah.
Ndio maana mweupe, Wasambaa wanakuwaga weupe jamani. Hatari sana. Mbona mziki unaofanya na muonekano wako vitu viwili? Kwa nini sio mziki wa Bongo Flava, R&B fulani hivi ukaenda kwenye singeli? Kwa nini singeli?
Kikubwa kwenye hizi nyimbo ni kufikisha ujumbe kwa jamii. So haijalishi ni singeli, haijalishi ni bongo flavor. Kikubwa ni kwamba unafanya kitu ambacho kinaweza kikaonya jamii au kikafundisha jamii kitu fulani.
Mara nyingi tunaamini kwamba mziki wa singeli wanahitajika kufanya watu ambao wamekaa pigo fulani hivi za kisela sana hivi. Sasa ukifika maeneo yale ya kuamsha amsha mziki wa singeli, unadhani mashabiki wako wanaweza wakaenda sawa naye, hawezi kusema oh shusha brother man.
Hapana, kikubwa tu ni kwamba watu wanakukubali, so haijalishi. Na huo muonekano ni mtu, ni hulka ya mtu tu kwamba anaimba kitu ambacho ni singeli, kwamba anaimba singeli yote yule lazima awe mhuni, sio kweli.
Na hiyo Mitego juzi kati alisema bwana waimba singeli wengi hawana akili. Hivyo unalichukuliaje hili swala hili?
Ndivyo alivyoona, lakini sio kwamba wote wamewehuka. Tunaona watu wengi ambao wanafanya vizuri na sio wahuni. Yeah.
Tuzungumzie ngoma yako ya Piskali. Hivi Piskali, unaweza ukawa unamiliki mwanamke mmoja mzuri sana, alafu yule mwanamke anahitaji matunzo sana, alafu yule matunzo ambayo anahitaji yanaweza akakusababisha udate. Ndio hii hapa Piskali. Hivi ilikuwaje? Ni kitu ambacho kimemtokea mshikaji wako au ni kitu ambacho kimekutokea wewe mwenyewe?
Kwanza ile ngoma nimeimba kutokana na mshikaji wangu, yani kilichomtokea mshikaji wangu ni kwamba yani anamiliki mwanamke mzuri sana, lakini anavyomfanya sana, yani anakuwa kama mateka kwake. Yeah. Sasa kwa sababu ni mzuri sana hawezi kumwacha. Yeah.
Akiambiwa kwamba na bwana anahitaji wigi la 300,000, 500,000, mwamba kirosa.
Yeah, anapambana mpaka atimize zile ndoto za yule demu. Yeah.
Kwa hiyo ukaona kwa sababu mwanangu anateseka, ngoja nitumie hiki kitu kufikisha kwa jamii.
Yeah, of course, yeah.
Hongera sana. Pia ngoma yako ambayo imetoka juzi hapa, Usiniache. Mara nyingi tunaamini msanii anaweza akaimba wimbo mzuri akiwa anamaanisha kitu kutoka moyoni, kwamba huenda kweli anamuomba mtu asimwache au namna gani vipi. Hii kitu inakuhusu wewe au na yenyewe pia umeona mshikaji wako fulani ndio umeamua kuifikisha?
Yeah, ni kwamba sisi wasanii tunaimba either kumuona mwenzako anafanya kitu fulani au wewe mwenyewe binafsi. Sasa ile ngoma mwenyewe nipo kwenye mahusiano. So nikaamua tu kumwambia mpenzi wangu, bwana naomba usiniache. Yeah.
Katika wasanii wa singeli ambao wanafanya vizuri sana kwa hivi sasa katika game hii ya muziki, ni msanii gani ambaye unasema da, huyu natamani siku moja nifanye naye collab?
Kusema ukweli, wasanii, mtu yoyote yule anayefanya vizuri lazima utamani kufanya naye kazi. Ila miongoni mwa wasanii pia napenda kufanya ngoma na Meja Kunta, Mzee wa Bwax, kuna nani huyu,
Achana naye kama umemsahau. Hii ni Tano za Wana. Leo tumempa nafasi mshikaji wetu anaitwa Samba Boy. Tulikuwa tunapiga naye story au vipi? Tunampatia nafasi naye pia kututengenezea ngoma zake tano ambazo anapenda kuzisikiliza kutoka kwa wasanii. Huyu tumpe nafasi ya wasanii wa singeli. Oi, enjoy.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV. Namba 5.
Bwana, tano za wana, ngoma kali za Singeli, waga napenda kusikiliza ngoma ya Meja Kunta ya Mamu. Bwana, nikisikiliza na enjoy sana.
Namba 4.
Namba 4, napenda kusikiliza ngoma ya Balaa MC Nakuja. Bwana, hiyo ngoma nikisikiliza napata vibe sana.
Namba 3.
Tatu, napenda kusikiliza ngoma ya Kinata MC. Naikubali sana hiyo ngoma.
Namba 2.
Bwana, namba 2 namkubali sana Adi Voice, kwani kuachana shingapi, ngoma yake ile nyingine kali naikubali sana.
Namba 1.
Lakini pia namkubali tena mwanangu sana Meja Kunta, ngoma yake Boss Kalewa naikubali sana. Yeah.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.
Oi, tumetoka kutazama playlist tamu sana ya muziki mzuri wa Singeli kutoka kwake Samba Boy, au vipi? I hope you umeenjoy sana kwa playlist yake nzuri aliyotutengenezea kwa siku ya leo. Na pia Meja Kunta amekuwa na bahati kubwa sana kwa sababu ngoma yake ya Mamu ilikuwa namba 5 katika playlist ya leo, na namba 1 akarudi tena Meja Kunta, Boss Kalewa. I hope you umeenjoy sana bana Samba. Neno lako la mwisho kwa mashabiki uliowatengeneza leo hii, na pia usisahau kutaja Instagram page yako ili waweze kukufollow na kukufuatilia zaidi.
Bwana, nawapenda sana pia nawashukuru sana mashabiki zangu ambao wanasupport muziki wangu. Kikubwa tu wasikata tamaa, na mimi nitawazidi kuonyesha vitu vizuri zaidi. Yeah.
Kwa Instagram wanakupata kama nani?
Instagram natumia Samba Boy. Yeah. Score under TZ. TikTok Samba Boy score under TZ. Na mitandao mingine kama Facebook Samba Boy score under TZ. Yeah.
YouTube
YouTube pia Samba Boy kama kawaida tu, Samba Boy.
Haina noma mzee, asante sana kwa timu yako Samba Boy. Oi, tano za wana leo tulimpatia nafasi Samba Boy, jamaa mmoja hivi ambaye ni brother man sana, lakini anafanya mziki wa Singeli. Kwa maana hiyo tunapata jibu kwamba mziki wa Singeli sio lazima uwe muhuni sana, muda wote unachomoa machete nini. Hizo mambo zishapitwa na wakati mzee. Sasa hivi unapendeza, msuko fulani nini, micheni kama vile unavyomuona mwanetu, kiroho safi. Tano za wana, tuna support mziki mzuri, tuna support vipaji. J&R Mtita TV ndo point ya kuikimbilia kwa sasa na sio sehemu nyingine. Enjoy.
Tano za wana. Tano za wana. Kupita J&R Mtita TV.